Mwashighadi. Kampuni ya teknolojia ya Google imetangaza kuizuia kampuni ya Uchina ya Huawei kutumia huduma zake za simu za programu ya Android. Haya yanajiri siku chache tu baada ya serikali ya Marekani kuongeza Huawei katika orodha ya makampuni ambayo taifa hilo halitafanya biashara nayo. Mwaka jana Huawei iliunda simu janja milioni 208 huku nusu ya simu hizo zikiuzwa nje ya Uchina. Julai mwaka huo huo, kampuni hiyo ilipiku mshindani wake Apple na kuchukua nafasi ya pili katika utengenezaji simu janja duniani, huku Samsung ikisalia kileleni. Ikiwa na soko lenye ukubwa wa takriban asilimia 16 duniani, kampuni hiyo inatajwa kuwa katika nafasi nzuri ya kuwa kubwa zaidi ya utengenezaji simu. Katika miaka hivi karibuni kumekuwa na hofu kutoka baadhi ya wadadisi kwamba huenda kampuni hiyo inatumiwa na China kufanyia serikali za nje na pia wananchi wake ujasusi. Lakini kuna makampuni mengine mbadala katika fani hii: Cisco, Ericsson, Nokia na Alcatel. Ni njia gani ambazo makampuni haya yanaweza kutumia ili kulinda taarifa za watumiaji wake? Tupate maoni kutoka kwa wataalamu wetu chini ya Nembo Nyambura.
Ni jukumu la mtawala wa habari pamoja na data kuhakikisha ya kwamba hizo data na habari ziko katika hali shwari ya usalama. Na wanapofanya hivyo, wanafaa kutambua hatari zozote zinazoweza kukabiliana na data ama habari za wananchi.
Kampuni za mawasiliano lazima wawe wazi kutueleza ni ujumbe gani wanaochukua, ni vipi hii ujumbe inawekwa na wanawapea nani hii ujumbe. Nadhani ni muhimu kama watumiaji kuwa na uwezo wa kusema jinsi ujumbe unatumika.
Sasa kampuni ya Huawei imetoa taarifa yake kuhusu suala hili na inasema kwamba kampuni hii itaendelea kutoa mfumo wa kuimarisha matumizi ya simu zake na huduma za baada ya mauzo kwa bidhaa zote za simu pamoja na kujenga mfumo salama wa kudumu. Huawei itapoteza huduma za Google za usalama wa simu na simu zake mpya zitakosa programu kama vile YouTube na Google Maps. Sasa lakini barani Afrika kampuni hiyo pamoja na ile ya ZTE zimehusika sana katika ujenzi wa miundombinu nchini Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda miongoni mwa mataifa mengine. Sasa nchini Nigeria kwa mfano, Huawei ilishinda kandarasi ya dola milioni 80 kutengeneza mtandao wa kidijitali wa simu wa GSM mwaka 2004. Huawei pia imezindua zaidi ya mitandao 50 ya 3G na kutengeneza mitandao ya huduma za zaidi ya serikali 30. Aidha, kampuni hiyo imekuwa mstari wa mbele katika teknolojia zinazokuwa za 4G na 5G. Nimezungumza naye Barack Otieno ambaye ni mtaalamu wa masuala ya sera za mtandaoni, na nilianza kwa kumuuliza changamoto ambazo Huawei inakumbana nazo kwa sasa. Je, ni kutokana na mzozo wa biashara baina ya Marekani na Uchina? Na alikuwa na haya kusema.
Ndio, kuna mzozo wa kibiashara unaotokana na mambo ya kuiba information ama ujumbe. Nafikiri nchi hizi mbili zimekuwa ni mababe na hawaaminiani, na hata tukiangalia katika mitandao tunaona ya kwamba viongozi wa nchi hizi wamekuwa wakijaribu kusikizana, lakini hawajafua dafu. Kwa hivyo huu ni mzozo wa kibiashara ambao kwa sasa unaanza sasa kuumiza wale ambao wanatumia mtandao, wale haswa ambao hawahusiki na mizozo hii. Yeah.
Kwa sisi ambao tunaathirika, mimi na wewe, tunaathirika kinamna gani?
Bara la Afrika kuna takriban watu milioni 400 ambao wanatumia mtandao, na kati ya hawa asilimia karibu 60 wanatumia Android, ambayo sana sana simu kama zile za Huawei zinatumia. Kwa hivyo inamaanisha biashara nyingi. Kumbuka kwamba Waafrika wengi wanakopa, wanapata mikopo midogo kutoka kwa simu, na zile application wanatumia zinatumia Android. Kwa hivyo inamaanisha watu wengi watakosa mikopo, na basi watu ambao hawakuhusika na huu mzozo wanaenda kuumia sana. Itaathiri sana sekta za kibiashara ndogo ndogo. Ndio.
Ni athari bado hatujaanza kuziona.
Ndio.
Tuziepuke vipi kwa wale ambao wako ndani tayari wanatumia simu hizi za Huawei?
Wananchi wengi wananunua simu za Huawei kwa sababu ni bei nafuu. Kwa hivyo ikiwa zitaondolewa bila hata kuwapa nafasi ya kujipanga, basi itakuwa ni kuharibu uchumi wa nchi zingine, sana sana nchi ambazo hazina nguvu kiuchumi.
Serikali nyingi za Afrika zinatumia mitandao hii ya Huawei, teknolojia, miundombinu.
Ndio.
Zihofie nini kwa kifupi?
Kwa kifupi, zihofie biashara nyingi zitaweza kusambaratishwa kwa sababu biashara nyingi zimejengwa kwa msingi wa teknolojia ya Huawei. Na kusema kwamba biashara hizi zibadilishwe kwa muda mfupi vile serikali ya Marekani inavyosema haitakuwa ni jambo litakalokuwa rahisi. Ndio.